Nyinyi mapema mapema, mimi naambia nyinyi mapema. Unaona hiyo msituni, naambia nyinyi mapema ya kwamba kama muko na damu, unless umeshatoa dhabihu ndio muende hapo, kuwe na Roho Mtakatifu na tafuteni kitu inaitwa holy oil. Lakini mukijaribu, na warning hii nasema mapema, nasema mapema mapema, na mtakuja kuniambia na ujui kwa nini natembea. Mimi sio mtoto wa natembea, mimi natembea. Nasema hivi ndugu zanguni, Senior Dave, you are my great friend. That guy ameona mambo inaenda mrama, ameshatafuta njia for foolishing you. He's trying to foolish you people. Bravo is trying to foolish you. Bravo is trying to foolish you. Senior Dave, Bravo is trying to foolish you. Do you hear me? Is foolishing you. Mara mingi yote huyu jamaa toleni hiyo nguo, mfinye hizo matiti na pliers. Tangu lini mtu anakuwa criminal anakwambia haizi taja mahali mnaenda na yeye ndiye anataka kuwe hapo? Anataka apeleke nyinyi na nyinyi mjui mahali mnaenda. Ati mtembee tu sasa yeye ndiye na control nyinyi. Mtajikuta mko Tanzania ama Red Sea. Atambia hata nyinyi pandeni boat. Pandeni boat. Tuende. Mfike Red Sea, munguswe huko. Ama pandeni gari tuendeni. Twende hivi. Alafu anakupeleka mahali is very dangerous. Mahali hapa imewekwa hata bomb. Mahali imewekwa bomb. Unapita hivi mnalipua nyinyi nyote. So if you love your life, don't try to go alone. Don't not even to go alone. Don't try to go with the direction, to go with Bravo's investigation, Bravo's directions. If you go with Bravo's directions, you are going to lose it and you are going to regret doing that. Sometimes sisi tunaweza dhani ati sasa amefinywa ndiye maana sasa anataka kuongea. Hajafinywa, sio hivyo. Mambo ni hivi, mambo ni hivi ndugu yangu. Hapa kuna deal. Kuna deal, ujui Fred wewe ulalangi na huyu jamaa kwa cell. Ujui ni kitu gani umepangiwa hapo. You don't know whether you are going to your death. So don't allow that guy to take you there without quoting, I mean, without quoting the name where the house girl is. Kwanza atuambie territory zao ni wapi. We need to see Charles. Tumchape bunduki moja ya matako. Lazima tutafute Charles kwanza before doing anything. Ukipata wale vijana wawili, wale walienda kwa mavingumu pale. Mkipata hao mtakuwa mmepata mtoto wa mfanyakazi wa Senior Dave na mtakuwa mmepata ofisa Ibrahim. Lakini mkienda tu, mimi I warn you, msikuje mniseme bado Simon mbona hukufanya hii analysis. I've warned you earlier. Kama hujajipenda enda. Lakini kama umejipenda usiende. Finya ataongea, finya tu hapo hapo. Anadanganya nyinyi, si amekubali sasa anajaribu kuongea alafu bado kuna jeuri anasema analiza Kenya ni wapi, anasema Kenya is a village. Kwani this guy anakaa aje? How can Kenya be a village surely? Au wewe mmedharau serikali bwana. Unasema Kenya is a village. How can Kenya be a village bwana? What do you want to tell me bwana? What are you trying to tell us? Ati Kenya is a village, just a village, not a country. You are telling me that Kenya is a village. Umeona bwana, huyu jamaa anafaa jikune Riaga. Riaga, where are you? Riaga, wacha nikwambie. Unajua kuna punishment zingine. Sio kufinya mtu alafu unamuacha. Kuna ile punishment ya kujikuna. Kuna Amanya, kuna ile punishment kujikuna. Hiyo ndio Ai. Ai. Bwana, sasa nitoka hapo machukua hizi vitu tuende bwana. Punishment ya kujikuna, that's the best punishment. Wacha hiyo nafura hivi. Anapigwa, anatembea hivi. Yaani ile kwa jikuna anaongea apende asipende. Yaani unawashwa kama umemwagiwa pilipili. Eh? Unawashwa. Ati anasema nini? Anasema ati anasema yeye ndiye anapeleka nyinyi, hataki kutaja place ni wapi. Ati yeye ndiye anapeleka nyinyi. Jaribu.